Kibaha Vijijini, kwanza amsimamishe afisa mazingira. Uwezo wa kusimamia usafi kwenye mamlaka ya mji mdogo hapa Mlandizi hana, kwa sababu kuna vikundi ambavyo vimepata tenda kwa ajili ya kufanya usafi, lakini vinaonekana havina uwezo huo. Lakini kuna maeneo halmashauri imeweka matangazo watu wasifanye biashara. Watu wanafanya biashara kwenye maeneo haya hatarishi, hawachukuliwi hatua, na mbaya zaidi wanaweka uchafu kwenye mifereji yetu na hakuna mtu anayechukua hatua. Niseme kwa ufupi, kwa kweli hali ya mazingira ya mamlaka ya mji wa mdogo hapa Mlandizi ni mchafu sana, hali ni mbaya. Tumepita, tumejionea, tumekuja na nguvu kubwa, tumeona jinsi ambavyo miundombinu ya barabara ambayo ni mifereji imefukiwa na udongo, nyasi, mpaka makuruili yameota. Kuanzia Jumatatu hakuna biashara yoyote itafunguliwa pembezoni mwa barabara kwenye mamlaka ya mji mdogo Mlandizi mpaka wafanyabiashara wote watoke kwenye maduka yao waje wafanye usafi kwenye miundombinu yetu ya barabara, hasa mifereji, ili maji au mvua zikija mifereji itumike ipasavyo. Sisi tumeonyesha mfano, tumetoa vifusi vya mchanga, mifereji ilikuwa imepotea kabisa, imerudi kwenye hali yake. Sehemu iliyobaki wasimamie. Vijana wa bodaboda, kirikuu, vijana wa stendi ya Mlandizi ambao wanafanya biashara zao pale za usafiri, wao ndio wana jukumu la kufanya usafi kwenye miundombinu yetu ya mifereji, lakini na kuwasimamia wafanyabiashara ndogo ndogo, wamama wanauza matunda, mboga mboga, wamachinga, ambao hawa wanakuja jioni wanafanya biashara alafu wanaondoka. Kwa vile wao ndio wako pale muda mrefu, wahakikishe wanawasimamia kwamba wafanye biashara zao, wakimaliza wafanye usafi.